Miaka michache tu iliyopita, kaunti ya Kilifi ilishuhudia janga la ukame uliokausha mito na hata mashamba.
Lakini mtazamaji, leo wakazi wake wanakabiliana na changamoto ya moshi.
Na huu si moshi wa kawaida, ni sumu inayowakaba kina mama na watoto na hata kuacha makovu kwa mazingira kwa vizazi vijavyo.
Katika makala haya mtazamaji, yaliyoandaliwa na Fatuma Bugu, tunakupeleka moja kwa moja hadi ndani kwenye majiko haya ambako mtazamaji, sauti za kukohoa ni pumzi ya kila siku na athari zake, licha ya serikali kupambana kubadilisha hali kwa kupigia debe nishati safi na salama.
Salama.
Tazama.
Alfajiri na mapema, wanawake huamka na kamba mabegani wakielekea vichakani kukusanya kuni. Wanaume wakiwa na mashoka mikononi hutoweka ndani zaidi ya misitu kukata miti kwa ajili ya kutengeneza makaa. Huu si utamaduni bali ni ratiba ya kuishi. Miaka michache iliyopita Kilifi ilipitia ukame mkali, mito ikakauka, mimea ikanyauka na njaa ikawapiga wakazi wake. Leo hii hata baada ya mvua kurudi kwa vipindi visivyo vya kudumu, kaya nyingi bado zinategemea kuni na makaa. Tabu Taura anayejulikana kama Mama Sadik kutoka kijiji cha Mavueni amekuwa akiuza samaki wa kukaanga kwa zaidi ya miaka 20. Moshi jikoni kwake ni kama sehemu ya maisha.
Ukitumia kuni ni hatari kwa afya yangu, lakini sasa sina budi na kuitumia kwa sababu ndio tulioizoea, kwa sababu hakuna njia yoyote.
Licha ya kwamba ni kazi inayompatia riziki yake ya kila siku, ina changamoto si haba. Kila siku hulia si kwa uchungu wala furaha, bali kwa moshi wa kuni. Mafua anasema hayamwishi, lakini kwake upishi wa kuni ni lazima, hana budi.
Mara nyingi huwa zinatuathiri kifua ama macho, simwasikia kuna joto. Sasa lile joto unakaa nalo kama masaa 3 4 ama hata masaa 5, ukiondoka hapo unaumwa. Yaani ni kule tu kujikaza, kwa sababu ndio kazi tulioizoea, tunasomesha watoto wetu.
Jambo la kwanza nimeona mke wangu akisumbuka sana, akitokwa na machozi kwa sababu ya ule moshi. Alafu baadaye nikakuta ya kwamba anaanza kukohoa.
Mama Hawe lazima sasa akiwa na zaidi ya miaka 80 amepikia kuni maisha yake yote.
Jiko la makaa la moto siwezi, napika hapa, nipike nimalize, nitie sima yangu nikule. Na ukile hiyo sima wewe utajua huyu amepika vipi. Tangu hapo ni msichana naolewa hapa mpaka hivi, kama ni kuniua utakuwa wameniua. Iliyo na hatari ni ile jiko lenu lile la mafuta. Kama hujui waweza ukawaka hilo jiko na we mwenyewe.
Hata katika uzee wake bado hutembea umbali mrefu kutafuta kuni. Mara nyingine hukutana na nyoka au kuanguka kwa uchovu, lakini haya ndo maisha yake ya kila siku. Ameshazoea ama ni budi hana. Watafiti wanasema hii ni hatari isiyoonekana. Moshi kutoka kwenye kuni na makaa huzalisha chembechembe hatari zinazopenya hadi mapafuni na hata kwenye damu.
Moshi inaingia kwenye pua, kisha inateremka chini, inaenda kwa lungs. Pale kwa lungs basi kuna vitu ambavyo vinaitwa alveoli. Zile kabisa zinapeleka hadi kwenye damu. Makali ambayo tunaangalia sana sana inaitwa particulate matter. Ile particulate matter ina uwezo wa kwenda kwa mwili mzima na inaathiri kila organ ya mwili wako. Inaambukiza, inaleta homa. Inakuletea, ina madhara kwenye hati yako ama moyo. Ina madhara kwa akili. Kwa hivyo tusianze kusema ati tumezaa watoto ambao ni bongolala. Saa zingine ni yale kuni ambayo tunatumia pale nyumbani inaingia kabisa, inaenda hata kwa mtoto ambaye hajazaliwa.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Kawi, watu 23,000 hufariki kila mwaka kutokana na magonjwa ya kifua baada ya kuvuta hewa chafu.
We have talked to several communities about the impacts of carbon monoxide, for instance, and that is something that can actually, you can die just within seconds of this high exposure.
Changamoto kubwa ni bei na upatikanaji wa majiko ya kisasa Mitungi ya gesi, majiko ya umeme na gasi asili nyingi huagizwa kutoka nje ya nchi na zinabaki kuwa ghali kwa wana vijijini.
We are trying to stimulate local production by incentivizing the farmers to grow bioethanol crops and ramp up the local production of bioethanol fuel.
Na kwa kuwa jifo moja haliinjiki chungu, akina mama waathiriwa wanaomba wadau kutia mkono jikoni. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro anasema suluhu za nishati safi ni msingi wa maendeleo unaopaswa kuvaliwa njuga.
Employ innovative financing solutions like pay as you go. They give time or some time period for communities to pay for products so that at least it balances with the kind of income stream that they have in their pockets.
Our work on the ground includes implementing solar water desalination systems to ensure access to clean drinking water, driving forward energy health programs and clean cooking initiatives that directly improve the well-being of our mothers and children, reducing respiratory illnesses and deforestation.
Labda kama serikali ingetusaidia yani kupata hayo majiko, labda tungesaidika sana.
Katika ngazi ya kitaifa, Mama Taifa Rachel Ruto analiweka hili kama msingi wa heshima na mustakabali wa Wakenya. Kauli mbiu ilijitokeza kwenye hafla ya nishati safi wiki ya mwisho wa mwezi Agosti Kilifi.
Our dream is bold, yet deeply human, that no child should cough in a smoky kitchen, no woman should train under the weight of firewood, and no family should be stripped of dignity simply because of how they cook their meals.
There are mitigating measures. For instance, a household can decide to cook from outside instead of indoors, or open the windows to ensure that there's enough circulation of air inside the kitchen to reduce the exposure levels.
Tayari vikundi vya akina mama, vijana wabunifu na washirika wamelivalia njuga. Zaidi ya wanawake 4,000 wamefunzwa kuwa mabalozi wa kueneza njia safi za kupikia. Lengo ni kufikia kila kaya ifikapo mwaka wa 2028 na kuifanya Kenya kuwa kinara wa mpito wa nishati safi barani Afrika. Kwa akina mama kama Mama Sadiq na Mama Lazima, ni lazima mwanga uwafikie. Bila hatua ya haraka, moshi utaendelea kuwaua kimya kimya.
One key thing is the cultural aspect, because community will say things to do with taste. Some food don't test well when cooked, for instance, with LPG. This is very key because in terms of behavior, then populations are likely not to transition.
Uzito wa kuni hizi unaashiria changamoto ambazo wakazi kaunti hii ya Kilifi wanapitia kila uchao. Lakini licha ya uchefuchefu wa hela, wana matumaini kwamba wataweza kukumbatia mfumo mpya. Fatma Bugu, NTV, kutoka Mavueni, kaunti ya Kilifi.